Ni katika habari zako za kitaifa, kimataifa, biashara na uchumi. Makala yetu leo inaelekea kule nchini Tanzania ambako bei mpya ya dizeli na petroli imekuwa ni kivumbi. Hiyo ni kivumbi leo, hivi ndivyo unavyoweza kusema. Hiyo ni baada ya mamlaka ya udhibiti wa huduma za nishati na maji EWURA kutangaza bei mpya za mafuta Septemba ambazo zimepaa, huku maumivu zaidi yakiwa katika bei ya dizeli. Dar es Salaam. Kivumbi leo, hivi ndivyo unavyoweza kusema. Hiyo ni baada ya mamlaka ya udhibiti wa huduma za nishati na maji EWURA kutangaza bei mpya za mafuta zitakazotumika Septemba ambazo zimepaa, huku maumivu zaidi yakiwa katika bei ya dizeli. Na katika taarifa kwa umma iliyotolewa siku ya jana Jumanne Septemba tarehe 5 mwaka 2023, ikiwa ni mnamo majira ya saa 4 usiku, na mkurugenzi mkuu wa mamlaka hiyo Dr. James Mwainyakule, imeonyesha kuwa kuanzia hii leo Jumatano Septemba tarehe 6 jijini Dar es Salaam petroli itauzwa shilingi 3213 na dizeli itauzwa kwa shilingi 3559. Bei hizo zinamaanisha kuwa katika mkoa wa Dar es Salaam petroli imeongezeka kwa shilingi 14 kutoka shilingi 3199 ya Agosti, huku dizeli ikiongezeka zaidi kwa shilingi 324. Hata hivyo, kwa upande wa mikoa mingine yenye bandari zinazoshusha mafuta nchini, pia bei ya mafuta imepaa. Mtwara kwa mwezi huu lita moja ya petroli itauzwa kwa shilingi 3285 ikiongezeka kutoka 3271, na upande wa dizeli itauzwa kwa shilingi 3332 kutoka shilingi 3008 kwa mwezi uliopita. Aidha, bei ya mafuta pia imepaa kwa mkoa wa Tanga ambapo kwa sasa lita moja ya petroli itauzwa kwa shilingi 3259 kutoka 3245 Agasti, huku dizeli nayo ikiongezeka zaidi kutoka shilingi 2981 Agasti hadi shilingi 3305. Na wakati hali ikiwa hivyo katika mikoa mitatu yenye bandari, pia bei itang'ata zaidi mkoani Kagera katika eneo la Kyela na Ruberwa ambapo petroli itauzwa shilingi 3450 kwa lita na dizeli itauzwa kwa shilingi 3497. Kuhusu sababu ya kupanda kwa mafuta, mkurugenzi wa EWURA amesema gharama za uingizaji katika soko la dunia na maamuzi ya kisiasa wa nchi wazalishaji mafuta zimeweza kuchochea swala hilo. Na mabadiliko ya bei za mafuta kwa mwezi wa Septemba 2023 yanatokana na kupanda kwa gharama katika soko la dunia kwa hadi asilimia 21 na gharama za uagizaji wa mafuta hadi asilimia 62 ikilinganishwa na mwezi Agosti. Pia maamuzi ya kisiasa katika nchi zinazozalisha mafuta kwa wingi duniani, yani OPEC, OPEC Plus, imekuwa chanzo kimeweza kuongezeka kwa tatizo hilo. Na hali kama hii ya kupanda kwa bei za mafuta ilitokea mwaka jana ambapo serikali Mei 2022 iliweka ruzuku ya shilingi bilioni 100 katika bidhaa hiyo muhimu kwa uchumi wa nchi ili kupooza bei yake, na mwezi Januari 2023 iliondoa ruzuku hiyo. Ni taarifa ambayo imetufikia hivi punde hapa mezani kabisa moja kwa moja Ngosha TV, ni kuhusu kivumbi leo. Hivi ndivyo unavyoweza kusema, hiyo ikiwa ni baada ya mamlaka ya udhibiti wa huduma za nishati na maji EWURA Kutangaza bei mpya za mafuta mwezi wa Septemba ambazo imepaa, huku maumivu zaidi yakiwa katika bei ya dizeli.